Bendera, wanangu bendera.
7330. Sawa sawa, mmeipata? Leo mambo hapa yanaendelea, mafuso ya watu yanakuja, naambia Arabi, mtapokea kwa salama katika uwanja huu. Kabisa kabisa. Namleta, mmemuona mwenyekiti wa kamati ya ushindi na naibu katibu mkuu wa chama chetu na mshindi wa jimbo la Mwera Nasor Ahmed Mazrui, mmemuona? Mmefurahi? Atakuja hapa atarindimba yote mwanzo mpaka mwisho, sinema yote tutaiona mpaka mwisho wake, tutaitia mwisho mara hii. Ujinga huu hatutaki tena katika nchi hii hapa. Nataka apokewe kwa makofi mengi. Sasa nataka kuuleta mkwaji uje ucharaze hapa. Hapana masahara hapa. Nataka kuuleta nini? Mwakilishi halali ashashinda wa jimbo la Malindi, si mwingine ni Ismail Jussa Ladhu.
Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka na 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 Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka. Moyoni anacheka, moyoni hajafurahi, walizani ana pesa, watu wanafurahi, huyu mshikaji ana pesa, huyu mchizi hatufai. Ni bora turudi kwetu, twepi bye bye. Tunarudi kwetu kiukweli jamaa, tule neema zetu iswedeni.
Vijana, vijana huko. Uwanja mzima. ACT Wazalendo, tunataka wapate salamu kama tunataka nchi yetu. Zanzibar kwanza. Aya tena wanawake peke yenu. ACT Wazalendo, vijana peke yenu. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Shusha tanga, shusha tanga, shusha tanga. Safari ya Ikulu, Safari ya Ikulu! Safari ya Ikulu! Mko tayari? Mpo tayari? Mpo tayari? Kama mko tayari, pasha kwa mikono na makofi mpaka wapate habari watawala.
Piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera. Wanangu bendera. Sijaona bendera. Wanangu, haya twende peperusha bendera. Wanangu bendera. Sijaona bendera wakina mama. Haya twende mikono juu. Wanangu mikono juu. Twende mikono juu kwa Wazalendo, mikono juu. Twende mikono juu, sijaiona mikono juu.
Asanteni sana. Wanaume! Wanaume! Wanawake! Wanawake! CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, kifo cha mende, mlalo wa chali. Hebu wazomeni kidogo. Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Hatuogopi tena. Hatuogopi tena. Hatuogopi tena. Hatuogopi. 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 ACT Wazalendo. Sasa mmefanya kazi kubwa sana. Kwanza jipongezeni kwa jinsi mlivyouchangamsha uwanja huu. Mmefurika mpaka mmepeleka kiwewe upande wa pili. Na raha ya uwanja huu ukitaka kuona ukae hapa nilipokaa mimi. Kwa sababu sisi tofauti na wale wanaofungiwa ndani kwa mageti kama vile mabanda ya mbuzi, sisi watu wetu wako huru. Ndio maana wengine wamefuata kivuli, wako nyuma ya miti kule, wengine wako nyuma ya jukwaa, maelfu, na ambao wanaume wa shoka mnasema achilia mbali.
Profesa Omar Faki Hamad, na kwa namna ya kipekee, na naomba tumshangilie sana mwenyekiti wa timu ya ushindi, naibu katibu mkuu, mwanamume wa shoka Nasor Ahmed Mazrui.
Makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Viongozi wengine wote itifaki tumeizingatia, wanachama wenzangu na Wazanzibari, assalamu alaikum. Mmefurahi? Mmefurahi? Asanteni sana ndugu zangu. Awali ya yote nianze kwa niaba yangu na yenu kumshukuru Muumba wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamsha hai na wazima, na saa hizi kijua hichi tuko uwanjani hapa tunaendelea na shughuli zetu, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Na kwa namna ya pekee tunamshukuru kwa kumhifadhi mpenzi wetu, kiongozi wetu, shujaa wetu Mheshimiwa Nasor Mazrui, akaja akajumuika na sisi, alhamdulillahi rabbil alamin.
Mazrui washa moto, moto. Mazrui washa moto.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salamu tunamuomba Mwenyezi Mungu azifikishe kwa mbora wa viumbe na mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye mazazi yake matukufu yako katika mwezi huu wa mfungo sita tunaofanya uchaguzi, na Mwenyezi Mungu akajalia uchaguzi huu kutupa bishara njema kabisa, unafanyika siku ya mwezi 12 mfungo sita, dalili za kukomboka Zanzibar na watu wake. Na tatu, ni washukuru nyinyi ambao tangu asubuhi mmewacha yenu na mko hapa kuja kushiriki katika ufungaji wa kampeni zetu. Baada ya utangulizi huo, ndugu zangu, leo tofauti na mikutano yote, siko hapa kuzungumzia mgombea upande wa pili, wala siko hapa kuzungumzia sera zetu. Mkutano huu ni wafunga kazi kujiandaa na safari moja tu ya ukombozi wa Zanzibar na Maalim Seif kukanyaga Ikulu ya Zanzibar. Sasa ambayo nimetaka kuyazungumza, la kwanza ni kuwapelekea salamu wenye dola. Tulipokuwa tunaukaribisha mwaka 2020, siku ya kuaga mwaka uliopita, Maalim Seif akiwa mwenyekiti wa chama, samahani, wakati alikuwa hajawa mwenyekiti wa chama, lakini alikuwa mshauri mkuu wa chama, pamoja na kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe, walifanya mkutano na waandishi wa habari Dar es Salaam kutoa salamu za ACT Wazalendo za mwaka mpya ulipokuwa unaingia 2020. Katika salamu zake Maalim Seif, katika hotuba yake alisema mengi, lakini mwisho wa hotuba yake aliwaambia wananchi na wenye dola kwamba mwaka wa 2020 ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hivyo alitoa salamu maalum za uchaguzi, na alipokuwa anafunga hotuba yake aliwaambia watu ambao kwa ujumla yao wanajiita deep state, Achana na hawa, tuendelee na yetu. Leo asubuhi swali la vifaru hapa, mliogopa na vifaru? Mlitishika na vifaru? Kwa hivyo na hayo wache waende wazunguke wazunguke, wanajua kwamba mkutanoni hapa kuna rais wa Zanzibar anasubiri kuapishwa, wanafanya kazi ya kumlinda. Kwa hivyo na kuombeni tuwapuuze kabisa, wache wazunguke, wakizunguka sisi tufanye mkutano wetu kwa salama usalimini, halafu tuagane kwa salama usalimini, tukafanye kazi yetu ya kujiandaa na tarehe 27 na 28, Mungu akipenda. Kwa hivyo nilikuwa nikikwambieni kwamba katika hotuba ile Maalim Seif aliwapelekea ujumbe kikundi kinachodhaniwa kinajiita deep state, yaani hao wanaodhani wanaimiliki dola hii. Akawaambia, mmezoea kila miaka mitano tangu 95 kupindua maamuzi ya Wazanzibari na kutuletea watawala vibaraka ambao hawana ridhaa ya watu. Maalim Seif akawaambia katika hotuba yake ya kukaribisha mwaka huu 2020 tarehe mosi Januari mwaka huu, akawaambia mwaka huu tukijaliwa hatutakubali tena deep state ituwekee watawala vibaraka ndani ya Zanzibar. Sasa nimeona nianze na hilo kwa sababu wametufanyia hivyo, tumeshinda tukiwa kule tulikokuwepo mwaka 95, tumeshinda hatukushinda? Tukashinda tena mwaka 2000, tumeshinda hatukushinda? Tukashinda tena 2005, tumeshinda hatukushinda? Tukashinda tena 2010, tulishinda hatukushinda? Na tukashinda kwa kishindo kikubwa zaidi 2015, dunia nzima ikaona kwa ushahidi kwamba Maalim Seif yuko katika nyoyo za Wazanzibari, ndiye chaguo letu la kuwa rais wetu katika visiwa hivi. Tulishinda hatukushinda? Mara zote hizo wanafanya ghilba, wanafanya uhuni kupindua matokeo. Miaka ya nyuma alikuwa anacheza na takwimu, anabadilisha matokeo. 2015 tulipowakamata pabaya tukiwa na ushahidi, wakaamua kufuta uchaguzi. Miaka yote hiyo, miaka yote hiyo, miaka yote hiyo, Maalim Seif huwa anakabiliwa na wimbi kubwa la Wazanzibari wanaomwambia tuachie, tutetee haki yetu. Watatuua hawa watakaotuua, waliobaki wataishi kwa heshima ndani ya Zanzibar hii na Zanzibar itasimama. Hatukuwa tukimwambia Maalim Seif hivyo, lakini Maalim Seif kwa sababu ndiye mpenzi wa nchi hii aliyosimamia amani, siku zote amekuwa akituambia nipeni nafasi, tutumie njia za kidiplomasia, tutafute haki yetu. Tutulie, hamjajua nitaka kusema nini. Amefanya jitihada miaka yote. Kuna baadhi ya wakati tulimalizikia na miafaka, tukadhani tutafanya marekebisho, chaguzi zinazofuata ziwe huru na haki, lakini yakirudi yanarudi yale yale. Mwaka 2010 tukaandika historia ya kuleta maridhiano ya Wazanzibari tukiongozwa na mashujaa wawili ambao wanastahili mwapongeze sana, Rais mstaafu Dr. Amani Abedi Amani Karume, pigeni makofi kumpongeza, na shujaa wetu mpenzi wetu Maalim Seif Sharif Hamad, pigeni makofi kwa wingi kabisa. Hawa wakiongozwa na kamati ya maridhiano Chini ya uwenyekiti wa almarhum Mzee Hassan Nasoro Moyo na wengine tukiingizwa kuwasaidia, tulikubaliana kwamba Zanzibar hapa ilipofika basi tena chaguzi kwa sababu ya hilaki, mauaji na balaa katika Zanzibar. Tukakubaliana kwamba kwani kinacholeta ugomvi nini? Hofu kwamba anayeshindwa anapoteza kila kitu na anayeshinda anapata kila kitu. Tukasema kama hofu ni hiyo, tulete mfumo mpya chini ya maridhiano, mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa, ili kila atakayepata uwakilishi ndani ya baraza la wawakilishi na akapata 10% au zaidi ya kura awe sehemu ya serikali. Kwa hivyo pasiwe na sababu ya watu kutaka kuuana kwa sababu ya kuingia serikali. Lakini tulipoingiza ndani ya katiba tukasema nani aiongoze serikali hiyo ya umoja wa kitaifa itokane na maamuzi ya Wazanzibari. Mwenye kupata tulikubali hali ile, na katika hali ngumu sana, mnakumbuka ile mkabili Maalim Seif, kwa sababu umma ulifurika kuliko hivi leo bwawani pale, hamna mmesahau, ukajaa mpaka darajani hapa, uongo kweli? Na mlishaji dhati mkasema hatuondoki mpaka mshindi halali atangazwe hapa. Lakini kwa kutaka kuyapa nafasi maridhiano, Maalim Seif baada ya kushauriana na sisi viongozi wenzake akaja akakuombeni na kwa kazi kubwa sana kuondoka ili kupisha nafasi hayo matokeo yao yatangazwe, tujaribu mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa tulitegemea miaka mitano ile itajenga imani baina yetu kuona sote wamoja. 2015 atakayeshinda apewe nafasi aongoze na mwenzake akubali kama alivyokubali tulivyokubali sisi 2010, atumikie chini ya nafasi ya pili. Babu Ali akaingiza nchi katika nakama, mpaka leo kaivuruga nchi yote. Sasa kwa nini nasema haya? Kwa nini nasema haya? Baada ya kutudhulumu 2015 bado Maalim kaituliza hali. Tumekuja tena katika msimu wa uchaguzi, kwa sababu lazima katiba ya Zanzibar inasema ibara ya 9, wenye mamlaka ya nchi ni wananchi, ni Wazanzibari wenyewe, na serikali na vyombo vyote katika nchi vinapata uhalali kutoka kwa wananchi. Lakini bado tumeingia katika uchaguzi huu, uhuni uko pale pale. Wanza wametuletea suala la vitambulisho vipya vya daftari, kwanza vya ZanID, wakanyimwa watu maelfu kwa maelfu, au uongo? Hawakutosheka. Ushapata ZanID, lilipokuja daftari la kuandikishwa wapiga kura wakasema tuandikwe upya, ati tuhakiki, wakatukata tena watu wetu. Uongo kweli? Lakini hawakuridhika na hayo, bado wamefanya yote hayo, namba hazisomi. Imekuja katika kupitisha wagombea, wamewaengua wagombea wetu 8 kwenye ubunge na 12 katika baraza la wawakilishi. Bado walikuwa wakidanganyana kwamba ati hayo tatuhamakisha, tutaususia uchaguzi, mtaula na chua kwa uvivu wa kuchagua mwaka huu.
Walikuwa hawajui kama tumedhamiria. Tuna siku yetu hii moja. Kwa hivyo baada yake wamekuja na kura ya mapema. Tukawaambia agwavyo ndivyo achinjwavyo. Mkele tarehe 27 tunajazana vituoni tarehe 27. Mmejipanga kurudi tena 28, tunarudi tena tarehe 28. Sasa nimesema yote hayo na kutoa historia hiyo, nataka kuambia ni moja tu. Nawapelekea salamu wao, lakini na sisi kukupeni ujumbe kwamba mwaka huu tukijaliwa, imma fa imma, tukishinda tuhakikishe tunampeleka Maalim Seif Ikulu ya Zanzibar. Sasa wao ndio wanasema vitisho vyao. Tulipata habari mapema sisi ya kutaka kutukamata. Kwa hivyo ilipotokea la asubuhi hatukushangaa. Na Maalim aliwatangazia. Walikuwa wakisema Maalim Seif mwenyewe adhibitiwe. ACT Wazalendo. Lakini wanasema ati yeye kumdhibiti kwake sio kwenda kumfungia kumweka kizuizini, awekwe house arrest ndani ya nyumba yake. Lakini la pili tusikizane, jua kali sana, waonea huruma. La pili wakasema kuna viongozi kama 20 lazima wakamatwe. Mwanzo walisema kuanzia tarehe 26, yaani kesho. Na katika hao walikuwa wakimtaja Mheshimiwa Mazrui, walikuwa wakimtaja Mansuri, wakimtaja Jussa, wakiwataja na wengine. Sasa tuliwaambia na tunawaambia sisi, achilia mbali kutukamata, katukamateni mkatoke popote, ikibidi kama mna risasi njoni mtupige, tushakuwa tayari sisi. Tumechoka upumbavu wenu. Na mwaka huu tunasema anayeshinda ashinde kihalali. Ushindi wowote wa ghiba tutaukataa Wazanzibari. Sasa kama mna maji ya washawasha, kama mna marungu, kwa sababu niwape taarifa, nikupe taarifa. Hawa waliacha kazi wakenda wakanunua mipira ile ya maji inakatwa na kutiwa fimbo ati kuja kutupiga sisi. Tupigeni mpaka mchoke kama ngoma, lakini ngoma pale pale. Kwa hivyo tunawaambia ACT Wazalendo, tusikilizane, hayajesha maneno, hayajesha maneno, tusikilizane, tusikilizane, tukae kitako, tukae kitako, tukae kitako, tukae kitako, naomba. Sasa mtaendekeza lao, mtafuta tusikiliza sisi. Nyie mko kwa ajili ya wao, kwa ajili yetu sisi. Kaa kitako basi. Acha na upumbavu wote huo. Kaa kitako tuendelee na mkutano wetu. Kwa hivyo ninachowaambia kwamba kama wametuandalia maji ya washawasha, hivyo virungu vyao, hizo fimbo zao, risasi, mabomu, lakini tuhakikishe kwamba mara hii Wazanzibari tumeshaamua.
Jamani, ndio tuweze ukombozi sisi? Ikiwa madogo madogo yatushughulisha, mtaweza ukombozi nyie? Tulia basi uwanjani hapo. Tulia uwanjani hapo. Usibabaishwe mama hapa pembeni pembeni. Tulia uwanjani, sikiliza viongozi wako wanasema nini. Kwa hivyo tunachosema, tusikilizane. Tunachosema mwaka huu sisi tumeshajiamulia. Tena nasikia wanatishana huko. Sisi hatuna chochote, hatuna hata ujiti. Sisi tunaamini kupaza sauti zetu, na sauti zetu ndizo zitakazosimama, kwa sababu ni sauti za haki katika Zanzibar. Ikiwa silaha mnazo nyinyi, ikiwa vifaru mnavyo nyinyi, ikiwa mizinga mnayo nyinyi, kama nyinyi mmedhamiria kutua, sisi tuko tayari kufa kwa ajili ya Zanzibar yetu. Kwa hivyo tunawaambia sisi tushajiamulia na wasia wetu kwenu, na naomba, ndio maana kila wakati nawaomba tuweke akili zetu vizuri. Ukiongozwa na jazba kila wakati hutaweza kutuliza akili yako ukaelewa. Tunataka mtuelewe vizuri. Wanaweza wakafanya waliokusudia hawa, lakini hata wakitukamata sote, nyinyi kamateni letu. Tukishapata ushindi au ukionekana ushindi utakuchezewa kwa ghilba, hakikisha unasimama kutetea ushindi wako, na Zanzibar na dunia yote inapata habari. Tuko tayari kwa hilo? Tuko tayari kwa hilo? Hebu kama
Piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya.
kwa hivyo huo ulikuwa ndio ujumbe wangu sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili nipate kumalizia. Sehemu ya pili nipate kumalizia. Waje wengine najua mna hamu sana ya kumsikia Mheshimiwa Nassor Mazrui, au sio? Kwa hivyo nipeni nafasi nimalizie ili aje Mheshimiwa Mazrui. Nalotaka kuambia jingine, na hii nawaambia nyinyi, lakini pia tunawaambia tume ya uchaguzi na hao wenye dola wote. Kawaambia Bimani hapa kuhusu la mawakala, lakini hawa wameandaa vitimbi vingi sana. Tunachotaka kukwambieni, Maalim Seif jana aliweka msimamo. Kwanza nataka kuambia miongoni mwa aliyoyapanga. La kwanza, mawakala wetu mlikwenda kuapishwa, au sio? Lakini baadaye walikuwa na uapishaji wao wa mawakala wao pembeni. Katika jambo ambalo limefanyika na ni la uhakika, kwa sababu miongoni mwa mawakala wao pia na sisi tumo humo humo ndani. Ati mara hii wamechukua mawakala sijui vikosi, sijui usalama, UVCCM, ukiwa usalama ACT Wazalendo humo ndani, ikiwa UVCCM ACT Wazalendo humo ndani, ikiwa polisi ACT Wazalendo humo ndani, tuko kila pahala sisi nchi hii. Kwa hivyo walichoelekezwa, na tulishalisikia hili tukalisema kwamba kuna watu wa CCM wameandaliwa ati kupewa vitambulisho vya mawakala wa ACT Wazalendo. Walichoagizwa, nataka msikize vizuri, walichoagizwa ni kwamba wao wafike mapema vituoni alfajiri kabla yetu sisi. Tulieni basi, hebu tulieni. Kuna hotuba nataka msikilize kila neno mfahamu. Kwa hivyo wachosema, wameagizwa wafike mapema, halafu wakifika wetu wakisema kwamba hawa sio mawakala, sisi ndio mawakala ACT Wazalendo, waambie wao ndio wameenda kufanya fujo ili wao ndio watolewe vituoni, wabakishwe wale ma CCM waliowapa vitambulisho vya ACT Wazalendo. Sasa Maalim Seif aliweka msimamo na mimi leo naurejea. Ukiona au tukiona, maana si mtu mmoja, Tukiona tutakuwa vituoni, au sio? Tukiona kaingizwa wakala aliyokuwa si wetu kwa jina la chama chetu, tuhakikishe hapo kura haipigwi mpaka kaingia wakala wa ACT Wazalendo. Upumbavu huo mnataka kufanyia hatuukubali tena. La pili, wamesema yako mengi mengine, najua mmeshaelimishwa kupitia semina zetu za mawakala, lakini haya tunakumbushana ya mwisho mwisho. La pili, wanasema mawakala wetu ikiwa watabakia vituoni, kwa yale maeneo watakaobakia, watafika pahala watakufanyieni vitimbi vingi sana vya kuwashikashika katika miili yenu. Tutulie. Lengo unajua nini? Lengo ni kuwahamakisha, kwa sababu wanajua kwa maneno mshapewa taarifa huwa hamtetereki. Kwa hivyo wanasema watashikwa shikwa makusudi ili ukikasirika, ukilalamika, utolewe kituoni. Tumeelewana hapo eh? Tunaambia mwaka huu mtatushika kila pahala, tuko hapo hapo kwenye kisanduku cha kura. La tatu, ACT Wazalendo. La tatu, jana katika maelekezo waliowapa wasimamizi wa uchaguzi, wale makarani wa tume wale, tupo tunaelewana vizuri, wale makarani wa tume ya uchaguzi ambao pia mara hii wote wamechukuliwa katika vikosi maalumu, lakini tunawaambia hawakusaini chochote. Kama hamna kura, hamna kura, mtashindwa na tutalinda ushindi wetu. Sasa hawa wameambiwa nini? Hawa wameambiwa baada ya yote yatakayofanyika, ikiwa kura zitahesabiwa bado ACT Wazalendo wameshinda, wakati wa kujaza fomu wasijali matokeo ya kura zilizohesabiwa, wajaze kwamba CCM ameshinda katika vituo vyao. Tutulieni sasa. Tunachokwambieni na tunachowaambia tume na wote hao wanaotuma kufanya kazi hii, maana kazi hii mara hii nchi imevamiwa, wamekuja wakoloni kuja kufanya kazi hii. Tunawaambia kwamba hatua yoyote iwe katika kuanza upigaji kura tarehe 27 au tarehe 28, iwe katika kuhakikisha kwamba vifaa vimekamilika, mkaondoa baadhi ya vifaa vikawa havimo, iwe katika kuingiza mawakala feki, iwe katika kuchukua hizo mnazoziita kura za mapema mkaziingiza katika masanduku, iwe katika kuhesabu kura, iwe katika kutaka kumtoa wakala wetu, iwe katika kufanya kujaza matokeo katika fomu, iwe katika majumuisho, pahala popote, hatua yoyote mkichakachua, tukijaliwa Zanzibar itaanza hapo hapo kusimamia ushindi wake. Na kama alivyosema, kama mmejiandaa kutuua, mtatuua kuanzia hapo, lakini hakuna kurudi nyuma. Na viongozi wenu wakitukamata sawa, tukiwa nje tuko mbele kuongoza Wazanzibari kusimamia haki yetu. Tumeelewana? Kwa hivyo nachosema, watafanya njama nyingi sana. Kila hatua tuwe alert kabisa katika mifumo ya uchaguzi. Hawa hawana watu. Hawa watu wao waliwajaza huko 117,000 mpaka sasa hivi wanatafutana, wamebandika majina, watu hawanao. Na hao mliowaleta jana, tunakwenda Nungwi pale, nafikiri wengine mliona katika kambi ya KMKM walikuwa wanateremshwa watu kwa mameli yao kuingizwa katika malori kuletwa kutoka bara kuja kupiga kura. Hawatopiga kura Zanzibar, watakwenda kupiga kwao Tanganyika hao. Tuko tayari? Tuko tayari? Hebu kama tuko tayari naomba mkono juu. Sasa mimi nataka kusema kabisa, sisi, mimi Muislamu na wengine kila mmoja imani yake, najua Zanzibar wengi Waislamu. Mimi tayari nimeshatoa shahada na naitangaza hapa kwamba kama mmekuwa tayari kutuua, tutakufa na shahada zetu.
Na nasema kabisa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mko tayari kwa hilo? Kama nilivyowaambia, sisi hatupigi mtu, hatuui mtu. Nyinyi mtakuja kutua, tutakufa na shahada zetu, lakini Zanzibar itabaki, tubaki na heshima katika nchi yetu. Asanteni sana.
Pigeni makofi mengi sana mwakilishi wa jimbo la Malindi. Mmemwelewa? Mumemfahamu? Tuko pamoja naye insha Allah. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu na Makamu Mwenyekiti, tulipitisha mchango wa dharura hapa ambao wenyewe wananchi hapa walisema licha kutupa nambari, lete tuchangie. Wamechangia. Naomba ule mzigo uletwe hapa.